Habari za wakati kama huu, mpenzi mtazamaji wa TV Sibuka, karibu sana katika Jionee Habari ili uweze kufahamu mambo mbalimbali yaliyotokea jijini Dar es Salaam, lakini na yale yaliyojiri nje ya Dar es Salaam. Jina langu ni Amina Chekanae na tunaanza na muktasari. Waziri Mkuu wa Tanzania Mizengo Pinda amewahimiza Watanzania kutumia njia za kisasa za uzazi wa mpango ili kupunguza idadi ya watu ambayo imekuwa ikiongezeka kwa kasi. Mgogoro unaoendelea kati ya Tanzania na Malawi wa kugombea mpaka wa Ziwa Nyasa umeingia sura mpya, ambapo serikali ya Tanzania imeiomba serikali ya Malawi kurudi kwenye meza ya makubaliano yao yaliyofanyika mwezi Disemba mwaka jana. Waziri Mkuu wa Tanzania Mizengo Pinda amewahimiza Watanzania kutumia njia za kisasa za uzazi wa mpango ili kupunguza idadi ya watu ambayo imekuwa ikiongezeka kwa kasi kila kukicha. Waziri Mkuu ametoa ushauri huo jijini Dar es Salaam wakati wa uzinduzi wa ripoti ya idadi ya watu kwa ngazi ya utawala ya sensa ya watu na makazi iliyofanyika mwaka 2012. Amesema kasi ya idadi ya watu katika mkoa wa Dar es Salaam, mkoa wa Magharibi, mkoa wa Unguja na mkoa wa Zanzibar ni kubwa kwa takwimu za mwaka 2012, hali ambayo amesema inaleta shinikizo wakati wa kutoa huduma muhimu kwa jamii. Aidha, ameongeza kuwa wakati umefika sasa kwa Watanzania kuachana na tabia na fikra potofu za kuamini kuwa kuzaa watoto wengi ni kuwa na utajiri wa maisha.
Ripoti hii inaonyesha viashiria muhimu vya matokeo ya sensa katika ngazi ya taifa, mkoa, wilaya na kata na shehia. Lakini pia takwimu zilizomo katika ripoti hii, kama alivyoeleza mtaalamu Mama Chuwa, zinatoa taswira halisi ya mwenendo wa hali ya idadi ya watu hapa nchini. Hayati Baba wa Taifa Mwalimu Julius Nyerere aliwahi kusema, na naomba nimnukuu: "Ni muhimu sana kujua rasilimali watu iliyopo katika nchi unayoitawala katika ngazi za utawala na hususan kwa nchi za Afrika, Tanzania ikiwa mojawapo. Njia pekee inayotumika ni kwa kufanya sensa ya watu na makazi. Rasilimali watu kubwa nchini ikitumika ipasavyo katika kuzalisha uchumi wa nchi utakuwa inavyotakiwa na kuondokana na umaskini." Kwa kuzingatia maneno hayo ya hekima kutoka kwa Baba wa Taifa, ni kweli kwamba nchi yetu ya Tanzania tumefanikiwa kujua idadi ya rasilimali watu tulionayo. Taarifa hii itatusaidia kufahamu mikoa inayoongoza kwa kuwa na idadi kubwa ya watu na hivyo kuweza kupanga mipango endelevu ya kuwahudumia inavyotakiwa.
Katika uzinduzi huo wa ripoti hiyo, mkurugenzi wa ofisi ya takwimu Dr. Albina Chuwa amewaambia waandishi wa habari kuwa kutokana na takwimu hizo, baada ya miaka 5 inakadiriwa kuwa Tanzania itakuwa na watu milioni 90.
Tunaona kwamba wastani wa watu katika kaya ni watu wanne, ni wastani wa watu 4.8 katika kaya moja kwa upande wa Tanzania. Kwa upande wa Zanzibar ni wastani wa watu 5.1 kwa kila kaya moja. Kwa hiyo ukilinganisha na sensa zilizopita ni kwamba wastani wa watu katika idadi ya kaya unaendelea kupungua. Mheshimiwa mgeni rasmi, wastani huu wa idadi ya watu katika kaya nao unatofautiana kati ya mkoa na mikoa. Mkoa wa Simiyu una wastani mkubwa wa idadi ya watu katika kaya. Ina maana kwamba kaya moja kule Simiyu ina wastani wa watu 6.9, wakati mkoa wa Mtwara una wastani mdogo wa watu kwa wastani wa watu wa 3.7, na mikoa mingine inayofuata kama Geita ina wastani wa watu 6.1 na Tabora na mikoa mingine kama mnavyoona hapo kwenye diagram.
Akizungumza katika uzinduzi huo, Waziri wa Fedha Dr. William Mgimwa amesema ongezeko la watu jijini Dar es Salaam ni changamoto kubwa kwa serikali kwa upande wa kutoa huduma muhimu kwa jamii.
Takwimu zilizokusanywa zitatumika katika kutathmini na kufuatilia mipango ya taifa ya maendeleo, ikiwemo Dira ya Maendeleo ya mwaka 2025 kwa Tanzania Bara na Dira ya Maendeleo ya mwaka 2020 kwa Tanzania Zanzibar. Mpango wa maendeleo wa miaka mitano, yani tulioanza nao 2011-12, mpaka 2015-16, MKUKUTA kwa Tanzania bara na MKUZA kwa Tanzania Zanzibar, na malengo ya Millennium mwaka ambayo itamalizika mwaka 2015.
Mgogoro unaoendelea kati ya Tanzania na Malawi wa kugombea mpaka wa Ziwa Nyasa umeingia katika sura mpya ambapo serikali ya Tanzania imeiomba serikali ya Malawi kurudi kwenye meza ya makubaliano yao ya mwezi Disemba mwaka jana. Kauli hiyo imetolewa jijini Dar es Salaam na Waziri wa Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Kimataifa Bernard Membe wakati akizungumza na waandishi wa habari ofisini kwake. Amesema kwa sasa eneo la katikati ya mpaka huo halipasi kuguswa na upande wowote mpaka hapo jopo lililoteuliwa kutatua mgogoro huo litakapotoa uamuzi. Disemba mwaka jana, serikali ya Tanzania na Malawi iliamua kuachia jopo la usuluhisho kuingilia kati mgogoro huo ili kunusuru nchi hizo zisiingie katika machafuko na nchi nyingine.
Walau tulikubaliana mambo mawili ya msingi. La kwanza, tulikubaliana kwamba ni vizuri tukalipeleka swala hili sasa mbele ya jopo la usuluhishi wa migogoro, jopo ambalo linaongozwa na Rais mstaafu wa Mozambiki Mzee Joaquim Chissano. Lakini la pili, tulikubaliana kwamba kule mpakani ambako sisi tunadai mpaka unapita katikati, kusiwe na usumbufu usumbufu wala jambo kutokea tokea kwenye mpaka ule mpaka suluhisho litakapotokea. Kwa hiyo siku ya tarehe 21 Disemba ndio tukaenda Mozambiki rasmi kumwomba Mzee Chissano na jopo lake washughulikie swala la mpaka kati yetu na Malawi. Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hata siku moja haijapelekewa taarifa wala habari ya siri kutoka kwa Dr. John Tesha au mtu mwingine yoyote aliyopo kwenye jopo hilo. Pili, serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ina imani kubwa sana na jopo linaloongozwa na Rais Chissano kwa sababu mbili. Sababu ya kwanza, jopo hili ni la heshima kweli, lina watu wenye uzoefu, lina watu wenye utaalamu na ni la watu kwa kweli wachapakazi wanaojua kazi yao vizuri. Yuko Rais Joaquim Chissano kama mwenyekiti, yupo Rais mstaafu Festus Mogae kutoka Botswana na yuko Rais Thabo Mbeki kutoka South Africa.
Chama cha kutetea abiria Tanzania CHAKUA kimepinga ongezeko la nauli mpya iliyotangazwa na mamlaka ya usafiri nchi kavu na majini SUMATRA kwa madai kuwa uamuzi huo haukufuata taratibu na kumtaka waziri kuingilia kati swala hilo. Mshauri idara kuu ya huduma wa CHAKUA Bwana Wilson Mashaka ameiambia TV Sibuka jijini Dar es Salaam kuwa SUMATRA imekiuka kifungu cha 22 namba 9 cha sheria ya SUMATRA ambacho kinaitaka mamlaka hiyo kushirikisha wadau kabla ya kuamua kupandisha nauli mahali popote. Amesema kabla ya kufikia uamuzi huo, SUMATRA ilitakiwa kuwaita CHAKUA na wadau wengine ili kujadili swala hilo na sio kutangaza kwa vyombo vya habari bila kuwapa taarifa rasmi. Hata hivyo, SUMATRA imeshauriwa kufanya ukaguzi wa magari, mazingira pamoja na usalama wa abiria kabla ya kupandisha kiwango cha nauli.
Hatukujua kwamba SUMATRA wamefikia hatua ya kupandisha hizo nauli na kama walivyotangaza. Hatukujua kwa sababu hatukuwa na hiyo taarifa. Na msingi wa kusema hayo ni kwamba kifungu cha 22 cha sheria ya SUMATRA namba 9 2001 iliyotungwa na Bunge na kuweka mamlaka ya SUMATRA na Watanzania wakaajiriwa pale, inawataka SUMATRA wawaone wadau. Sheria ya Kiingereza inasema concert with the consumers, the industry and the government. Lazima SUMATRA washauriane na watumia huduma consumers, alafu na watu wa industry, watu ambao wana hiyo machine, kwa maana ya mabasi ni machine, meli ni machine, treni ni machine. Kwa hiyo wanatakiwa tushauriane. Sasa mara nyingi katika utendaji wa kufanya consultation ya kushauriana, SUMATRA huwa wanatuandikia barua